Hello viewers, welcome to my YouTube channel Suleiman Bukhari, and in this video I will be telling you several facts about hippo, especially how they are fed and some interesting facts about hippopotamus. Number one, hippos are one of the largest land mammals, weighing between 1,360 to 3,600 kilograms and standing about 4 to 5 feet tall at the shoulder.
Uko mbali. Ah, kulia hapa.
Anaitwa nani?
Hiyo atampatia jina.
Na huyu ndiyo Steve. Sasa hao wametoka kwa bahari?
Ah, si wapi?
Eh?
Ha?
Wametoka ndani?
Eh, tumewaita watoke ndani.
Steve ni vegetarian.
Eh, hippos ni vegetarian.
Hai.
Now, hawaendi pande hii.
Ah, fungua Steve. Ah, hii ni familia hapa tu. Fungua. Inua juu. Kabisa.
Na ikitaka bibi haiendi kwa shemeji.
Hii family inakwanga na only one dominant male na ndio huyu hapa. Hao wote ni wake wake.
Huyu.
Ule.
Ah. Who is a man?
Eh, that is the man. Huyu mkubwa mwenye mnaona hapa.
Huyu
Or husband?
Okay, how do you tell the man from the females?
is a polygamist.
Wanakwanga warefu long.
Okay.
Unaona kama yule.
Or long?
Unaona ni mrefu hivi. Alafu pia ukiangalia shingo ni kubwa. Unaona kuna jua kubwa kuliko wote.
Oh. Okay.
Unaona hata huyu ako na kubwa, lakini unaona hiyo neck ni ndogo, ni short.
Ah.
Lakini yule ako na long.
So hawezi attack mtu hao wenye wako na boat kwa nini?
Ah, si unawapatia tu distance, hawana maneno na mtu.
Hippos spend much of their time in water to keep their massive bodies cool under the hot African sun. They are known to submerge themselves with only their nostrils visible above the surface.
Akanainua mbali.
Hmm? Anaitwa Steve.
Ainua Steve.
Steve ni yule.
Ainua Steve.
Sorry.
Up. Inua tena.
Hey. Unajua kudaka.
Kwani hawakuli nini?
Ha?
Hawakuli flesh?
Hapana. Hizo ni vegetarians.
Ah.
Ah, ila straight.
Wanakurarua. Ah.
Adult male hippos are highly territorial in the water, often fighting to establish and defend their territory, especially during mating seasons. Hippos are herbivorous, primarily feeding on grass. They can consume 36 to 68 kilograms of grass each night, but have no real diet that includes aquatic vegetation. Hippos are very social creatures that live in groups known as pods, which can consist of 10 to 30, which consist of 10 to 30 individuals, or sometimes even larger groups with multiple males, females, and their young.
Yeah.
Wako wengi hapa.
Kwa lake kuna more than 2000 hippos.
Hapa.
Sasa for the male, mwingine akikuja hapa lazima atapigana na huyu. Mwenye anashinda ana take over.
Unafukuza.
Mwenye anashindwa anaenda.
Ehe, anahama.
Anahama anaenda kwa group nyingine.
Anaenda anakaa peke yake, akienda akipigana akishinda pia anachukua territory nyingine.
Lakini ikizeeka si unabaki peke yake.
Kizeeka. Si kuna ndume zinakuja kupigana na hizi.
Si
Kama yule sasa walikuwa wanapigana.
Ah, huyo ni wa kike. Ndume ni mmoja tu.
kuna mahali ameumwa
Ya Mungu.
Ni kupigana wanapigana hapa. Kwa hii family kuna kwanga na ndume moja. One dominant male, the rest ni females na watoto.
Watoto wametoka maji.
Eh, kuna watoto pale wa kiume.
pale ndani.
Sasa kwa wale watoto wa kiume wenye wana survive hapa, lazima waheshimu huyu mzee.
Oh, kama yule ni mtoto.
Eh.
At the moment mzee anatoka kwa maji na kuna watoto hapo, wataenda wamnuse private part, mzee spread poop kwa vichwa za watoto. Ndio sasa hao watoto wakuja wakule pamoja na yeye. Haizi wapiga tena. Lakini akifika mkubwa kidogo kama mwenye ako nyuma hapa, itabidi mamake amtoe hapa juu atauawa.
Huyu sasa ni dume pia.
Ah, ni kike.
Huyu ni mzee.
Huyu mkubwa ndio mzee peke yake.
Na yule
So nikuulize, hii family ni wangapi?
Wale wote ni wa kike. Wako more than 10.
More than 10. Okay.
na dume moja.
Dume moja.
One important question. How do they mate? Do they mate outside the water or inside the water?
Yeah, they can mate inside the water or outside the water.
Okay.
And they do their mating after every 2 years.
After every 2 years. Once.
So ile kike yenye mate, kama imemate leo, ita mate after 2 years.
Yes. The next time after 2 years. Okay.
Sasa ina mate tu na hizo zingine hivyo hivyo.
Hao ni father na sister wallahi. Si watapata vitu zimekwama.
Ah, kuna. Ikimate inapata mtoto inakuwa pregnant. Sasa hiyo mate tena. Sasa ikishajifungua mtoto akuwe mkubwa, si 2 years itakuwa imeisha. Na mta keep two distance mta keep distance tu ya 1 meter.
Family planning.
Yeah, they exercise family planning.
Yeah, this is a natural one.
Hapana. Unaweza kuja hivi upate mgeni anaenda hadi huko.
Patia chakula ulikuwa unapatia.
Sasa kuna wageni wanataka kuruka hadi huko.
Despite their bulk, hippos can run surprisingly very fast on land, reaching speeds of up to 30 kilometers per hour over short distances.
Leo si after 2 years tena ndio atamate na yeye. Sasa kuna wengine pia.
Lakini kuna season na karibu wote.
Yeah. Yeah.
Unakuta watoto ni wako hii level.
Yeah, ule mwenye hajamate na yeye. Kama mwenye alijifungua. But sasa ile mwingine anaweza mate tu na wengine wenye hakuwa amemate nao. Yeah, during the wet season.
So how do
Kama time ya mvua ndio wana mate sana.
Hippos have large, powerful jaws and can open their mouth up to 150 degrees, showcasing massive canine teeth that can grow over 1.5 feet long. These teeth are used for fighting and display rather than for feeding. These are hippos in Lake Naivasha. They are feeding. So how you'll tell or how you'll differentiate the male and the female is that their physical features. Number one, I think number one, the male is longer than the female, and then again the male has a long neck, very long neck than the female hippos. And that is the Lake Naivasha. This is the feeding zone. I hope you have enjoyed watching this video and you have learned some facts about hippos. Please subscribe to my YouTube channel and also share this video with your friends on social media platforms. Till we meet again, bye bye for now.